Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Wapenzi watazamaji wa Adelink YouTube bora kabisa, endelea kusubscribe YouTube Adelink, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube ya Sheikh Sharifu Majini International. Popote ulipo duniani unapata tiba. Baada ya muda mrefu sana kufanya kipindi kimoja katika vyombo mbalimbali vya habari na kuzungumzia utukufu wa fimbo ya Musa. Nakumbuka kipindi hiki nilifanya katika Channel 10 kilichokuwa bora na ndugu yangu Isa Mkalinga kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na baada ya kipindi hiki nilieleza kwamba mafuta ya fimbo ya Musa, the rod of Prophet Moses, Aswa Musa talqaf ma yaafakun, ni mafuta yenye utukufu mkubwa ambayo mafuta haya kazi yake kubwa ni kuharibu maovu yote ya kichawi, husuda pamoja na uchawi wenyewe, kuharibu na kuondosha, lakini pia mapepo. Lakini kubwa zaidi nilizungumza pamoja na kukamata wachawi katika nyumba, kukamata wachawi katika nyumba yako. Wengi wametumia wakiwa mikoani, na ndugu yangu kutoka Chanika Mbagala huko amekuja, alikuwa akipiga simu nikifikiri kwamba ni mzaha na ni utani, lakini yeye baada ya kutumia mafuta haya matukufu alichukua chupa tatu, na alipochukua chupa tatu, chupa moja alikuwa anatumia kwa ajili ya kuoga, chupa moja alikuwa anatumia kwa ajili ya kuweka katika maji na kupiga deki pamoja na kuzungushia katika sehemu ya nyumba anayoishi kwa siri, yani maeneo yake. Lakini chupa moja alikuwa anatumia kwa ajili ya kazini kwake. Yeye ni fundi mwashi, injinia wa majumba mbalimbali, amekuwa akijenga majumba mbalimbali, lakini pia amekuwa akitoa siri nyumba nyingi, amekuwa akifanya kazi, amekuwa akiona mazonge, wamekuwa wakirogana mafundi wenyewe kwa wenyewe, lakini pia amekuwa akitoa siri. Saa nyingine wanapochimba misingi ile wanakutana na vitu vya ajabu ajabu katika kuchimba misingi. Anaweza akatokea saa nyingine kichwa kinauma. Nikamwambia ndugu yangu, ondoa shaka, tumia hayo mafuta na utaona uwezo wake Mwenyezi Mungu. Na unavyomuona hapa amekuja, ametoka kazini, kanaambia shekhi, nakuja kwa sababu hili tukio limetokea jana. Popote ulipo ndugu yangu ulimwenguni, naomba ufate tukio hili na ujue kuwa wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, kwamba Mwenyezi Mungu muweza wa muweza, anapolipanga jambo basi hakuna jambo linalopangika ila kwa nguvu zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Inama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, anaposema jambo kuwa basi linakuwa. Lakini watabau ma tatlu shayatina ala mulki Suleiman wa ma kafara Suleimana walakinna shayatina kafaru yuallimuna nasa sihra. Mafirauni, majini, maifriti wamekuwa wakifundisha watu uchawi. Uchawi huko wa aina nyingi. Kuna uchawi unaotembea kwa kutambaa, na kuna uchawi unaotembea kwa miguu, na kuna uchawi unaopaa kwa upepo, na kuna uchawi ambao umekaa tu special. Huu uchawi unaokaa ndio ule unaokaa majumbani. Uchawi unaotembea ndio ule ambao unakutana nao barabarani katika njia panda, na uchawi unaoenda kwa upepo ndio ule ambao unatumiwa uko Uarabuni unatumiwa, uko Amerika unatumiwa, uko Asia unatumiwa, uko Afrika unatumiwa, uko Tanzania unatumiwa. Huu ni uchawi ambao unakwenda kwa njia ya upepo. Lakini uchawi hauendi kwa njia ya upepo mpaka kwa msaada wa jini aswi, ambaye tunasema ifriti katika wale makafiri. Jini aswi hawa ni wale ambao waliojifundisha uchawi, na baada ya kujifundisha uchawi wakaingia nao joint venture kwa wanadamu, na baada ya kuingia nao joint venture kwa wanadamu wakafanya mikataba, na baada ya kufanya mikataba na wanadamu Kisha ule uchawi ukawa ni wenye kudhuru wanadamu. Wanadhuruji uchawi unaweza ukatumiwa popo katika nyumba yako. Zanzibar shawahi kutokea popo bawa. Tutakuja kuzungumzia mada special, popo bawa ni nani? Tutamzungumzia huyu popo bawa, lakini ni kiumbe aliyetengenezwa kwa njia ya uchawi kwa ajili ya kwenda kufanya tendo la ndoa na wanaume tu, akaitwa popo bawa. Sasa kiumbe huyu anaweza akajibadilisha akawa nyoka, anaweza akajibadilisha akawa ndege, anaweza akajibadilisha akawa njiwa, anaweza akajibadilisha akawa bundi, anaweza akajibadilisha akawa mbuzi, anaweza akajibadilisha akawa mijusi. Kuna ile mijusi ambayo inakaa ndani ya nyumba, watu mmekuwa mkiiachia. Haifai katika nyumba kuweka mijusi. Iueni, itupeni, iondosheni katika majumba yenu, kwa sababu nyumba ambayo mjusi anaingia mara kwa mara, anaishi mara kwa mara, anatambaa humo mara kwa mara, basi mjusi yule baadaye anageuka kuwa virusi wa kijini, jirithim. Maana yake atakuwa ni kiongozi katika kutumwa na kuleta athari katika nyumba. Sasa mafuta haya ya fimbo ya Musa, ndugu yangu, baada ya kuyatumia akaona utukufu wa mafuta haya na akaleta ushuhuda. Waislamu hatunaga mambo ya ushuhuda, lakini sasa inabidi tuwaambie haya mambo. Ushuhuda ni kushuhudilia. Ndio maana Muislamu anapokufa anatakiwa atoe shahada, kushuhudilia kwamba nakukiri Mwenyezi Mungu mmoja. Unapofanyiwa jambo likawa zuri, ni lazima ulikiri na kusema kwamba jambo hili ni zuri. Hata Mungu mwenyewe amesema la in shakartum la azidanakum, mkishukuru nami nakuzidishieni. Kama hautoshukuru neema za Mwenyezi Mungu, kama hautoshukuru dua za Mwenyezi Mungu, kama hautoshukuru maombi ya Mwenyezi Mungu, kama hautoshukuru utukufu wa Mwenyezi Mungu, wewe Mwenyezi Mungu hawezi kukuzidishia. Ni wangapi katika mamilioni ya watu tunaowafanyia maombi, tunaowafanyia visomo vizito, tunaowatumia dawa, lakini wakashindwa kutoa ushuhuda kwa kueleza yale waliofanikiwa. Mtu anakuja mikono ameweka pembeni, anakwambia shekhi, nataka nipate kazi. Akishapata kazi, mshahara mzuri zaidi ya milioni 2, 500,000, 600,000, anasahau kusema kwamba nimpelekee shekhe shukurani. Na hii baadaye mtu huyu akishakuja kukwama, basi anaanza kulalamika. Ndugu yangu tunaye hapa nitamoji, anaitwa Uthman, ambaye huyu ni injinia. Sheikh Uthman, karibu bwana, umekuja nyumbani kwangu, na kikubwa zaidi kilichokuleta hapa ni nini? Hebu kielezee kidogo ulimwengu na dunia ili waweze kukuona. Pole sana.
Asante, nashindwa kuongea mengi.
Ndio.
Lakini cha kwanza nitoe shukrani kwa Mwenyezi Mungu, na cha pili ni kushukuru Sheikh Sharifu Majini.
Alhamdulillah.
Kwa kweli niliteseka sana kipindi cha mwanzo.
Ndio.
Ilifika stage sikuelewa kama maisha yangu hatimaye yatakuja kuishia wapi.
Ndio.
Ila nilizidi kufuatilia katika chaneli zako na vipindi tofauti, nikagundua kwamba unapatikana wapi. Kutokana na kazi zangu zilivyo, kwa kweli maisha yangu yazidi kuangamia. Lakini toka pale nilipoweza kukutana na wewe na kuja kuniambia matatizo yako yatakwisha, kwa kweli sikuweza kuamini. Niseme tu ndugu zangu, hivi vitu vipo vinaongelewa na mashehe. Yaani nakumbuka siku moja sijui niseme nini. Pale nilipokutana na shehe kumueleza matatizo yangu, aliniambia hilo tatizo lako ni dogo. Nikamwambia sidhani. Sasa hivi hata riziki zangu zimekuwa ngumu. Riziki zangu haziendi kabisa. Shehe akasema litakwisha. Akasema litakwishaje? Aliniambia nitakupa mafuta. Alinionyeshea shehe mafuta ya fimbo ya Musa. Aliniambia haya mafuta tumia kwa kupaka, tumia kwa kuweka ndani, tumia kwenye shughuli zako. Chochote ambacho unaona kama kuna uchawi, kama kuna usuda zozote, basi kitajitokeza. Kwa kweli ndugu zangu, nilitoka pale na imani ambayo sio sahihi, lakini nikasema ngoja nijaribu. Kwa kweli nilipokuja kutumia yale mafuta, nilichokuja kukiona sijui niseme nini. Siku moja narudi nyumbani kwangu, ni usiku, nahitaji kupanda kitandani, lakini kabla ya kupanda kitandani nikasema kama Mungu ameniambia hebu washa taa.
Kuwasha taa, nilichokutana nacho.
Pole sana.
Nilichokutana nacho sina budi kueleza. Nilikutana na huyu nyoka. Huyu nyoka alikuwa amekaa katikati ya kitanda na amejinyosha. Ile kumuona Ahmad akasema ah! Nikachukua mafuta nilimwagia huyu nyoka, aliruka luka aliruka luka, mwisho akalala. Nikasema hapana. Nikamkamata huyu nyoka nikapitia humu. Na nikasema lazima taarifa nizifikishe kwa shehe. Baada ya kumpigia simu akanambia hayo ndo majibu yako. Lakini ilitakiwa wewe usipate muda kabisa kuishi, na mazingira yako yote yalikuwa hatatani, na mwishoni wewe usingekuwepo tena. Nikasema shehe, kwa hicho ulichonitendea mimi siamini. Acha mimi nije kutoa shuhuda. Nilimuomba nije kutoa ushuhuda kwa hichi nilichokikuta. Kwa kweli kiliniumiza. Mimi ningeangamia.
Pole sana. Pole sana. Lakini sasa cha ajabu, huyu nyoka alimwagiwa mafuta ya taa lakini hakuweza kufa. Iko ndio cha ajabu. Na tunaambiwa Waislamu, unapoota ndoto ya nyoka maana yake ni uadui. Akikung'ata ni uadui, akijivilingita na wewe ni uadui pamoja na uchawi. Na ukimwona nyoka ndani ya nyumba unaambiwa usimuue, umuache mpaka siku ya tatu. Ukimkuta nyoka huyo siku ya tatu unatakiwa umuue, na ukimuua maana yake utakuwa umeua uchawi pamoja na majini. Na ukimtafuta siku ya tatu ukimkuta hayupo, huyo tunaambiwa alikuwa ni nyoka wa kawaida. Naomba ndugu yangu kameramani Adelinki Abdallah Matotola, tunamuweka huyu nyoka ili watu waweze kumuona. Ni nyoka wa aina yake, ni mdogo lakini wa aina yake. Umzumu ili watu wamuone, wasije wakafikiria kwamba amekufa. Hakufa. Na leo tutamwangamiza kwa mafuta ya aswa Musa talkaf ma ya afikuni, kama fimbo ya Nabii Musa iliweza kuangamiza uchawi wote ulioweza kumezwa na fimbo ya Musa. Nafikiri mnajionea. Na hivi vitu sio vya kudharau. Tunapowaambia kwamba nyinyi mmefungwa, mnachezewa, watu mwelewe. Nafikiri hapo unamuona vizuri. Mmefungwa na kuchezewa, watu mwelewe. Na Qur'ani ni shifau, Qur'ani ni tiba. Kijana huyu mdogo kabisa fundi amekuja kutoa ushuhuda leo. Hatujawahi kufanya vitu kama hivi. Tunaposema ushuhuda ni kushuhudilia, kueleza yale yaliyotokea. Na mama mwingine ambaye yuko Ifakara, baada ya kumwagia katika maeneo ya mashamba yake ya mpunga, asubuhi alikuta nguruwe 7 wamekufa. Nguruwe 7 wamekufa katika shamba lake. Nikamwambia mama, huo ni uchawi, na hao walikuwa sio nguruwe, hao walikuwa ni binadamu. Nafikiri unamwona nyoka. Tena nyoka huyu tunaweza tukamtaja ni aina ya nyoka gani huyu anaitwa huyu mlivyofanya, maana mimi sina utafiti,
Yaani mimi kwa kweli shehe sikuweza kutambua.
kwa sababu anasimama kwa mkia, kwa sababu ni nyoka hatari mwenye sumu kali. Sasa wama kafara Suleimana walakina shayatina kafaru yuallimuna nasa sihira. Aidha nyoka huyu alikuja kwa mambo mawili, kwa kutaka kumdhuru au alikuja kwa kutaka kumfundisha uchawi ili huyu bwana awe mchawi, lakini Mwenyezi Mungu akamuokoa. Na katika salama yake na sahali yake na afya yake na wajibu wake ambao sasa yeye leo nitampa chupa 7 za mafuta ya fimbo ya Musa. Hizi chupa 7 nitampa bure. Mbingu ziko 7, ardhi ziko 7, milango ya riziki inafunguka mara zaidi ya 7, wiki ziko 7. 7 ina maana kubwa katika dunia na mambo ni mengi mno. Ushuhuda huu ni wa kutisha. Nyoka, mafuta ya ajabu Yamefanya kazi kubwa sana. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitabe wa lam yaj'al lahu iwaja. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Ndugu yangu pole sana na umefika katika mikono salama.
Asante sana Sheikh.
Tulitaka tu dunia ione na watu waone, na wekeni comment zenu, pigeni simu zenu, kwa sababu watu mmekuwa na ubishi, mkitaka kuja mje live. Sisi hatuna mambo ya kubumba bumba na kubamba bamba, yale mambo kama vile ya watu kutengenezwa, ili nikutengeneze iweje, ili nikupange iweje. Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi. Tumekamata vikubwa zaidi ya hivi, na mwingine yoyote iwe duniani kote tulikotuma mafuta haya, Ulaya, Amerika, Uarabuni, katika nchi zote, Afrika na dunia kwa ujumla, hata Tanzania. Tuma clip yako yoyote kwa miujiza yoyote uliyoiona. Qur'ani ni miujiza tosha. Kwa nini usielezee miujiza kwa kile ulichokiona bila ya aibu, bila ya uoga, bila ya wasiwasi fi suduri nasi? Na ndio maana mafuta haya ukipaka mchawi akikuona anapiga kelele, ukimpaka mwenye majini katika pua anaanguka. Huo ni utukufu wake Allah subhanahu alladhi asra biabdihi. Ametukuka Mwenyezi Mungu ambaye katika usiku mmoja alimpeleka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika msikiti wa Baitul Muqaddas, katika msikiti uliokuwepo Yerusalemu, na kumpeleka katika safari ya Miiraji, ambayo safari mtume alikwenda, alipaa mbinguni, akachana mbingu na mbingu. Kama tunaamini mtume alikwenda kwa kupelekwa safari hiyo kimiujiza, basi miujiza duniani ipo. Iko miujiza ya kichawi, iko miujiza ya kweli ambayo Qur'ani inatosha kuithibitisha hiyo miujiza na kuiangamiza na kuivuruga ndani ya nyumba yako. Ndio maana tunasisitiza uchawi unaanzia ndani ya nyumba, madhara yanaanzia ndani ya nyumba, vifungo vinaanzia ndani ya nyumba. Ukiviondosha ndani ya nyumba, ukiviondosha katika mwili, ukiviondosha katika body structure yako, ukiviondosha katika ofisi yako. Hivi mfano umeingia ofisini ukakutana na mdudu kama huyu nyoka, snake huyu, akakugonga, akakuuma, akakutia sumu, madhara yake ni makubwa, unaharibikiwa. Wewe ulikuwa bilionea, mfanya biashara mzuri, unaharibikiwa wewe mambo yako. Lakini Mwenyezi Mungu anatosha. Endelea kusubscribe YouTube yangu Sheikh Sharifu Majini International, nipigie simu kwa ushuhuda kwa yote uliotumia, dawa yoyote, ili uje ueleze na usioni aibu, lakini mtegemee kumtegemea Allah. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila wala ilaha illa Allahu, Allahu akbar. Wabillahi taufiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.